Kwa kweli mwanzo nilivyoanza kazi changamoto zilikuwa ni nyingi sana sana sana, na ulivyosema, umesema kama mwanamke, kitengo ninachofanya pale cha mambo ya tax, ya kucollect tax kule UK ni kitengo kilichokuwa na wanaume wengi. Kwa hiyo ni wanaume wazungu, watu wazima. Kwa hiyo mtu ukija tena Mwafrika, unamwamrisha mzungu, unamwambia nataka hiki kitu kifanyike, ilikuwa changamoto sana. Unaomba kitu kifanyike, unamwambia by Friday nataka mtu anifanyie kitu hiki na hiki. Unamwambia unaenda Thursday, unamwambia umefanya? Ah, sikufanya, sikuwa na muda. Kwa hiyo ile ilikuwa changamoto kweli ambao watu kukusikiliza. Hata ukienda kwenye mikutano, unaweza ukawa na idea unaitoa, lakini mkutano mzima kwenye meeting unakuta mko watu kama 400, wote ni wanaume, wasichana tuko wawili, Mwafrika niko mmoja. Kwa hiyo pale voice yako inakuwa ni ngumu sana ni kusikika. Ndio maana pale ninaposema unapofanikiwa kama mtu mweusi, usiwe peke yako pale juu. Jitahidi uweze kuinua na wenzako upande nao, kwa sababu ukiwa wengi mnaweza ukaamplify voices. Ukiwa peke yako ni changamoto, kwa sababu utavoongea mkipiga kura ni wewe peke yako, kwa hiyo ina maana wazo lako halitasikika. Lakini kwa mwanamke, wanawake tunaweza, yani tunaweza kabisa. Ni kuna wakati waga tuna kitu kinaitwa imposter syndrome, ambao mwanamke ukiangalia kitu unaanza kuangalia hivi nitaweza kweli kufanya au kitu gani nitafanya? Lakini wanawake tunaweza, ukikaa ukaput na akili yako yote pale, tunaweza na tunafanya kwa vizuri na vizuri, yani kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo changamoto ni pale kuweza watu wakusikilize, uweze kumwamrisha mtu akusikilize, mzungu aseme hey, kweli hapa huyu kaniambia. Ni kuwa pale unaweza kuwa na ile voice ya kuongea. Na ninavyosema kuamrisha, sio kama namwambia wewe fanya hiki, ni kutumia lugha ambayo ule mtu atakuelewa, anaweza kufanya kile unachotaka kumfanyia. Kwa hiyo sasa hivi hizo changamoto zimeisha, na tangu nipate hiyo tuzo ya Malkia, kidogo heshima kwa wale wanaume imekuwepo kidogo, wananiheshimu zaidi. Kwa hiyo changamoto inakuwa sio mbaya sana. Media nyingi zilinitafuta pale nilipotambulisha kwamba nimepata tuzo ya Malkia. Kwa hiyo watu walipenda kujua ni kwa nini nimepata tuzo za Malkia. Kwa hiyo kuna online, mfano niliongea na Millard Ayo kwenye, ilikuwa kipindi cha Clouds, niliongea naye kwenye Millard Ayo, na vile vile kuna SNS TV, Simulizi na Sauti, waga na changanyaga, na wenyewe walinitafuta. Ni media nyingi nyingi sana. Ni hiyo wiki nilikuwa naongea na media nyingi hadi nimesahau namba ya media nilizoongea nazo. Na vile sio Tanzania tu, media za kule UK walikuwa wako interest sana kujua maisha yangu. Kwa hiyo ukienda hata kwenye Google uka Google jina langu utaona kuna news nyingi zinakuja kuhusu mimi pale UK, kwa sababu ni Mwafrika ambaye nimebadilisha, ni Mwafrika ambaye niko katika cheo cha juu, ni Mwafrika ambaye ninafanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo wako interest sana kujua maisha yangu. Kwa hiyo public speaking haikuwa sio kitu ambacho nakipenda sana, au hizi interview najifunza, lakini media nyingi kuwaga na zinakuwa zinanitafuta zikiuliza maswali tofauti, inategemea, lakini mengi yalikuwa kuhusu tuzo niliyopewa na Malkia, nimepataje, nimesaidia nini, walikuwa wanapenda kujua hayo mambo.